Inawezekana kwenye maisha inafikia hatua unajiuliza kwamba kwa nini mimi napitia haya? Kwa nini mimi nimezaliwa kwenye familia fulani? Kwa nini mimi nimetokea kwenye ukoo fulani? Kwa nini mimi nimezaliwa kwenye nchi fulani? Kwa sababu unaangalia kwamba ndoto yako ulionayo na hali ulikotoka haviendani kabisa. Ikifika hali hiyo, unakuwa ni mtu wa kujihukumu, mtu wa kushindwa kufanya jambo, unakuwa ni mtu wa kila siku unalia, kila siku unateseka, kila siku unaumia, kila siku ni mtu wa kujihukumu. Unahukumu wazazi, unahukumu nchi yako, unahukumu serikali yako. Inawezekana inafikia hatua hata unamhukumu Mungu aliyekuumba sehemu ile. Ulishawahi kusikiliza watu fulani wanasema bora kuzaliwa nchi mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mtu Afrika? Inafikia hatua kwa sababu ya indigenous yako imekuwa ni chanzo cha kukuhukumu, chanzo cha kukushusha, chanzo cha kujiona mnyonge, mdhaifu na ambaye hawezi. Lakini leo nataka nikuulize hivi, hayo maisha unayoyaishi hayo yatakufikisha wapi? Hayo maisha unayochukulia hatua kubwa ukayapa nafasi kubwa kwenye maisha yako ya kujiona mnyonge, mdhaifu, utayafikisha mwisho mpaka lini? Kumbuka kule unakotamani kuna watu wako kule, lakini mpaka leo hawajawahi kufanikiwa. Lakini pia pale pale unapopachukia kuna watu wapo na wamefanikiwa sana kuliko kule unakokutamani. Kumbe matokeo ya mafanikio hapa duniani siyo mazingira ya nje yanayokuzunguka, bali ni sauti yako ya ndani inayokuhitaji uzidi kufanya kazi hata kama ni muda wa kulala, uzidi kupambana hata kama umekata tamaa, uzidi kuona uwezekano hata kama giza unaliona mbele yako. Lazima ifikie hatua uone ushindi hata katikati ya vita. Ndio maana nampenda sana Daudi, yeye katikati ya vita na Wafilisti, yeye anamwona Mungu na anaimba zaburi. Katikati ya vita na watu maadui zake wengi waliokuwa wanamzingira, anaangalia uwezekano. Kuna kipindi alikata tamaa, kuna kipindi aliona hawezi, kuna kipindi alichoka, lakini ile sauti alikuwa kila wakati anaipiga chini na anaikataza kumtawala, kwa sababu alikuwa anajua kwamba fimbo yangu na gongo langu lipo kwa Bwana. Nataka nikuulize hivi kwamba uwezo wako wa kufanikiwa ulioko ndani unaweka na misingi gani? Watu wengi waliotamani kutumia misingi ya kidunia mpaka leo hawajawahi kufika kokote. Kuna watu wana utaalamu mbalimbali, kuna ujuzi mbalimbali, kuna wana vipawa mbalimbali, lakini kwa sababu ya kutojua msaada mkubwa namba moja wa kuweza kuwatangaza, kuwapa kibali ni nani, mpaka leo hawajawahi kufanikiwa. Kumbuka, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa kibali, lakini jitihada yako ya kupambana ni yako ya ndani. Leo ukianza kukataa mambo mabaya, leo ukianza kukataa sauti inayokuzuia, leo ukianza kukataa sauti inayokuambia wewe ni mgonjwa, leo ukianza kukataa sauti inayokuambia wewe ni dhaifu, leo ukianza kukataa sauti ya kuambia wewe ni maskini, huwezi ukaketi na wakuu na kuwa mtawala hapa duniani. Kumbuka wewe unayo nguvu ndani yako ya kuweza kubadili historia ya maisha yako. Ni lini utaanza kubadili historia ya maisha yako bila kujali ni mangapi umepitia, udhaifu mgapi umepitia, uko sehemu gani umetoka, mazingira gani umetoka, familia gani umetoka, maisha gani umetoka. Kuna wengi baada ya kusoma lakini hawapati ajira mpaka leo wamekata tamaa kabisa na maisha. Kuna wengine baada ya ugonjwa fulani wakakata tamaa kabisa, wakasema hichi kitu mimi siwezi. Kuna wengine walijaribu mara moja, walivyofanya wakashindwa, wakasema mimi sijaribu tena kwa sababu hichi sio level yangu. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba hakuna kitu kisichowezekana hapa duniani, kwa sababu unao msaada ambaye ni Mungu, atakutia nguvu pale unapokaribia kuchoka. Sema hivi ndani ya maisha yako kwamba mimi ni lazima nifanikiwe hata kama leo sifanikiwi, sijafanikiwa. Sema mimi nitastawi na kuwa mtu mkuu hata kama leo ni mtu wa chini, hafai kabisa, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu huviinua vitu vinyonge na visivyofaa, akaviketisha na wakuu na akavifanya vitawale. Na wewe leo bila kujali unyonge wako, Mungu anataka akuinue, akuketishe na wakuu, akufanye mkuu na utawale na kufanikiwa hapa duniani. Usikubali kujizuia, usikubali kujitesa, usikubali kutopambana. Wewe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda, amewapa nguvu na mnayo nguvu na sura halisi ya Mungu. Msiogope, wewe unaweza kuwa chochote hapa duniani bila kujali umetoka wapi, ulikuwa wapi, ni nani kwa sasa. Ndoto yako ni kubwa.
Ikimbilie, kimbia kwa speed, utafika mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.